Sisi kwanza kabisa tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuja na wazo la kuunda tume hii ya haki jinai. Tume ambayo imeundwa na wabobezi kweli kweli kwenye maeneo mbalimbali ambayo wameifanyia kazi. Na kutokana na hatua hiyo Mheshimiwa Rais, ndipo nasi leo tumepata fursa ya kwenda mbele ya tume. Tumepata fursa nasi tumepata fursa ya kwenda mbele ya Tume ya Haki Jinai inayoongozwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Othman Chande na kuweza kuwa na mjadala mzuri sana kati ya wizara na tume. Kwa sababu Wizara ya Katiba na Sheria ndio wizara yenye majukumu ya kusimamia mfumo mzima wa haki jinai. Ina taasisi zake nyingi huko chini, lakini wizara ndio yenye majukumu. Kwa hiyo sisi ndio tunajua kiatu hiki kinabana wapi. Kwa hiyo tumekuwa na mjadala mpana sana. Tumeangalia zaidi miundo na mifumo ya haki jinai. Hatukwenda kuchukua eneo moja moja, hapana. Tumeangalia miundo na mifumo ikiwemo sheria katika maeneo mbalimbali. Kwanza tunahitaji kuwa na platform ambapo wote wanaotekeleza majukumu ya haki jinai wataweza kuwa kwenye platform moja, wataweza kubadilishana taarifa mbalimbali zinazohusu haki jinai. Ilivyo sasa, kila taasisi inafanya kazi kwenye kiota chake. Sasa tumependekeza mbele ya tume hii kwamba pamoja na tuendelee kuwa na hivi viota vyetu, lakini tuwe na mfumo wa kubadilishana taarifa zinazohusiana na haki jinai. Hilo ni la msingi sana. Tumependekeza pia tuiangalie sheria ya makosa ya jinai, yani penal code, inaitwa sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. Tuiangalie ile ili ikiwezekana makosa yote ya jinai yawe ndani ya sheria hiyo. Makosa hayo yote yakiwa kwenye sheria moja itasaidia hata kwa mwananchi kuweza kujua, lakini itasaidia hata kwenye vyombo vya utekelezaji kuweza kutekeleza kwa ufanisi zaidi. Itasaidia hata muhimili wa mahakama kutoa tafsiri stahiki ambayo inapaswa kuweza kuzingatiwa. Lakini tumependekeza pia tuende tukafanye utafiti na kutoa mapendekezo kwenye makosa ya uhujumu uchumi. Yako mengi na ni makosa muhimu tunahitaji sana ili kulinda uchumi wa nchi yetu, lakini tukafanya utafiti zaidi kwenye eneo hilo ili kuangalia na kuweka vigezo vya makosa gani yastahili kuingia kwenye orodha au jedwali la makosa ya uhujumu uchumi. Hayo ni baadhi ya maeneo ambayo tumeweza kuyapendekeza na tumekuwa na mjadala mzuri na tume hii, na tunaendelea kuwafanyia kazi zaidi na tutaweza kusubmit tena taarifa zaidi kutoka na mjadala wa leo.
Labda Mheshimiwa Waziri, kufafanulia mwanzoni unaposema kwamba umependekeza kila sasa hivi ilivyo kila sehemu masuala ya kunakuwa na kiota, huyu ana kiota, huyu ana kiota. Sasa unapendekeza, kama sijakuelewa vizuri, kuwe kuna jukwaa moja au?
No, viota vitaendelea kuwepo sababu kila taasisi imeundwa kwa mujibu wa sheria. Tunachopendekeza hapa ni ushirikiano, ushirikishwaji na kuweza kupeana taarifa muhimu. Hicho tunachopendekeza. Lakini hivyo viota vitaendelea kuwepo.
Asante sana. Mimi naitwa Frank Mchomvu, ni wakili lakini pia ni mjumbe wa kamati ya Tanganyika Law Society inayohusika na uandishi wa sheria pamoja na katiba na masuala ya sheria kwa ujumla. Tumefika hapa leo kwa tume hii ya kuboresha mfumo wa kijinai kwa niaba ya chama cha mawakili wa Tanzania Bara kuwasilisha maoni yetu na maoni ya wadau kwa ujumla juu ya mfumo wa haki jinai uliopo na maboresho ambayo tunapendekeza yaweze kufanyika. Of course yako mengi ambayo tumeyapendekeza, lakini kwa kifupi tu miongoni mwa ambayo tumependekeza ni kuangalia kwanza taasisi zilizopo kwa ujumla za haki jinai ziangaliwe, kwa sababu tunapozungumzia haki jinai huzungumzii sheria peke yake, tunazungumzia pia na taasisi zinazohusika katika mnyororo mzima wa haki jinai. Kwa hiyo kuna baadhi ya mapendekezo ambayo tumeyatoa yanaelekezwa kuboresha taasisi zinazohusika kama polisi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, mahakama kama wadau. Lakini pia kuna mapendekezo ya kwenye sheria moja kwa moja, baadhi ya vifungu tumependekeza kwamba viondolewe, baadhi ya vifungu tumependekeza viwekwe pamoja. Yote haya yakiwa na lengo la kuimarisha mfumo wa utoaji haki hapa nchini.
Kwenye sehemu ya sheria ni vifungu gani kwa mfano ambavyo mmependekeza vifanyiwe maboresho ama viondolewe?
Tumependekeza kwa mfano kifungu nadhani cha 36 kama sijakosea cha sheria ile ya makosa ya kiuchumi na uhalifu wa kupangwa, the Economic and Organized Crimes Control Act. Kifungu hicho kinatoa mamlaka kwa mkurugenzi wa mashtaka kuweka hati ya kuzuia dhamana kwa mtuhumiwa. Kulikuwa na kifungu kama hicho hicho kwenye sheria ya mwenendo wa mashtaka au makosa ya jinai, na kifungu hicho kilipingwa mahakamani na wakili mwenzetu anaitwa Mtobesya, na mahakama ikakubali kwamba hicho kifungu ni batili na ikaamuru kiondolewe. Sasa kifungu kama hicho pia kipo kwenye sheria nyingine inayoongoza makosa ya kiuchumi na uhalifu wa kupangwa. Kwa hiyo tumependekeza kwamba hicho kifungu kiondolewe, kama ambavyo kile kilichokuwa kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kilivyoondolewa.
Labda maeneo mengine ni yapi ambayo mmependekeza ukiatoa ambayo umetuambia mawili?
Ya, maeneo ni mengi. Tumependekeza, tumezungumzia pia sheria ya utakatishaji fedha haramu, the Anti-Money Laundering Act. Tumegusia pale baadhi ya vifungu. Kuna kifungu kwa mfano kina zipa mamlaka zile zinaitwa regulators, wana mamlaka ya kuadhibu mtu ambaye anakuwa hajazingatia matakwa fulani ya sheria. Kwa hiyo tumependekeza pia kwamba hicho kifungu kiboreshwe, kwamba mtu ambaye anaonekana hajafuata sheria apelekwe mahakamani, alafu mahakama ndio imuadhibu, ila hayo mamlaka yasibaki kwa taasisi. Kwa hiyo tumezungumzia pia hiyo sheria, tumezungumzia pia sheria ya ugaidi na sheria nyingi tu ambazo zote kwa ujumla wake zinazungumzia mfumo mzima wa haki jinai. Maana unapozungumzia haki jinai sio hizi sheria tu za mwenendo wa makosa ya jinai, lakini pia ziko sheria zingine ambazo zinakwenda moja kwa moja kwenye mfumo wa haki jinai.
Na vipi mligusia kuhusu makosa ya uhujumu uchumi, sheria yake mligusia katika mapendekezo yenu?
Ya, tumeangalia sheria zote kama nilivyosema. Hatukuwa na muda wa kutosha, tulikuwa na kama saa moja hivi, lakini so tusingeweza kuzungumzia sheria zote, lakini mapendekezo yetu ambayo yapo katika maandishi ni mengi na yana sheria nyingi na yana mapendekezo mengi. Kuna mengine tumeshauriana pia na wajumbe wa kamati, kwa hiyo tutakwenda kuyaweka vizuri, alafu tutaweka ripoti ambayo iko vizuri zaidi. Lakini mapendekezo yetu yamegusa sheria nyingi sana, sio hizo tu ambazo ni pamoja na hiyo unayosema inayohusu makosa ya hujumu uchumi. Na kimoja hapo ni kwamba hicho kifungu kinachompa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka kuzuia dhamana. Hicho kifungu kipo kwenye sheria hiyo ya hujumu uchumi. Lakini pia tukapendekeza kwamba ile mahakama inayohusu makosa ya rushwa na hujumu uchumi ingelikuwa ni divisheni ya makosa ya jinai kwa ujumla, isishughulike tu na makosa ya hujumu uchumi na rushwa, sababu makosa ya jinai yanachukua muda mrefu, na japo mashauri yote yanatakiwa yasichukue muda mrefu sana, lakini jinai mtu anaweza kuwa ndani kama makosa haya ya utakatishaji wa fedha hayana dhamana, tofauti na kesi ya madai ambayo inaweza kuendelea, japokuwa pia nayo ni vizuri iende haraka, lakini athari yake si kubwa kama jinai ambapo unakaa ndani mwaka mmoja, miwili, mitatu ukisubiri upelelezi, ukisubiri kesi kumalizika, tofauti na makosa haya ya madai ambapo mtu anaweza kuendelea na shughuli zake huku kesi ikiwa inaendelea.
Na kwenye makosa ya ugaidi, kwenye sheria ya ugaidi mmeweza kugusa.
Sheria
Yaani nasema kwenye kipengele cha makosa ya ugaidi mmegusa
Kwenye makosa ya ugaidi ni vitu gani ambavyo mmependekeza?
tumeigusia pia, kuna pale kuna swala la ugaidi wenyewe. Kwa mfano, sheria haijasema ugaidi ni nini. Kwa hiyo pia inaweza kuleta changamoto, maana unapozungumzia kwamba mtu anayefanya kosa la ugaidi ataadhibiwa na ni miongoni mwa makosa ambayo hayana dhamana vile vile kwa mujibu wa sheria ya ugaidi. Sasa huo ugaidi ni nini? Na kama tunavyojua ni sheria ambayo ilitoka nje kutokana na msukumo uliokuwepo kipindi kile. Kwa hiyo lazima tuangalie huo ugaidi pia kwa mazingira yetu ya Kitanzania. Ugaidi ni inawezekana kile ambacho ni ugaidi kwa Marekani, kwa Tanzania kisiwe ni ugaidi.